Habari ya muda huu mtazamaji wa NEC TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia katika meza hii ya NEC TV katika siku hii ya leo, siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi huu wa Mei mwaka 2018. Mimi naitwa Hussein Makame, nikukaribisha kuweza kupata habari zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho zinazoandika habari za michezo na burudani. Anza kulikamata gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikisema maafa ya mvua yatikisa Afrika Mashariki. Ni habari ikiambatana na habari picha ikionyesha mvua huko nchini Burundi na huko nchini Kenya ikisemekana, ikielezwa kwamba imeua watu 120, Tanzania imeua watu 15 na Uganda hali ni tete, wakati Rwanda ikiua watu 180. TIC yasajili miradi 100, fursa za ajira 18,000 kwa miezi minne. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Kwa upande leo ni kwa upande wa toleo la Afrika Mashariki. Mwijage atoa hofu Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuhusiana na mafuta. Hili ni gazeti la Habari Leo, niliweke pembeni kwa upande wa habari zake katika kurasa za mbele. Nikamate gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema mawaziri wa bunge wananchi kulilia msaada kwa JPM kwa zua mjadala, wasomi watoa mitazamo tofauti, wengi waunga mkono wananchi lakini wawapinga mawaziri. Rais amaliza ziara ya Morogoro kwa kueleza imani alionayo kwa SUA katika kuijenga Tanzania ya viwanda. Hii ni habari ikiongoza katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine hii ikisema EU yamtaka Museveni atenganishe shughuli za chama na zile za serikali. Serikali yaomba kufuta tozo inayotozwa tende. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema mtambo mkubwa wa kusafisha maji taka kujengwa Dar es Salaam. Ni habari njema kwa wadau wa sekta ya maji hapa jijini Dar es Salaam. Niweke pembeni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza na nalikamata gazeti la Nipashe katika ukurasa huu wa kwanza ukiongozwa na habari inasema kina Mbowe wamefungwa. Ni habari ikiwa katika vifunga na kifungua semi. Jinsi ya kupata gesi asilia nyumbani ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine ikisema Magufuli ataja adhabu wafanya vurugu vyuoni ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, ni ikiambatana na habari picha ikimwonyesha Rais Magufuli akipunga mkono wanafunzi, wahadhiri, wafanyakazi na wadau wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA cha mkoani Morogoro baada ya kukutana nao jana, na picha inaonekana hapa ukurasa wa mbele. Dr. Mengi asimulia ujasiri wa Nguma siku za mwisho. Ni mfanyakazi huyu wa kampuni ya anayoongoza Dr. Mengi akiwa amefariki, kwa hiyo akizungumzia siku zake za mwisho. Na katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mtanzania kuna habari ikisema uhaba mafuta ya kula watoa watu wa bungeni, wabunge CCM wahoji kuadimika kwa bidhaa hiyo. Mwijage ajibu asema yapo ya kutosha. Ni habari katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania. Bwana harusi aliyekimbiwa adai mahari ni habari nyingine ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa saba wa gazeti hili. Rais Magufuli apiga marufuku siasa vyuoni ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania. Liliweke pembeni kwa upande wa habari zake za kitaifa zilizoko ukurasa wa kwanza. Gazeti la Jamhuri nalikamata kwa sasa, kuna habari inaongoza ikisema kigogo wa CCM anaswa uraia, anyimwa pasipoti kwenda ziarani nchini China, apewa maelekezo mazito kutimiza masharti. Baba aliingia Tanzania akiwa na miaka 3, apanda vyeo na kushika nafasi nyeti nchini. Ni habari nzito ikipamba katika ukurasa huu wa kwanza, ikipamba na habari picha ikimuonesha kigogo huyo. Bastola iliyoibwa Moshi ya ua Tanga waukana Utanzania. Ni habari nyingine ambayo imeandikwa kwa kirefu ikizungumzia Watanzania takriban 60 wanaelezwa kuukana Utanzania na kuomba uraia kwa nchi nyingine. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Jamhuri. Nikamate gazeti la Uhuru kwa upande wa habari za ukurasa za mbele ikisema JPM asema ole wake mwanafunzi chuo kikuu atakayegoma.
Aapa kuwafukuza wafanya vurugu, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Miji 17 kero ya maji sasa kuwa historia, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Dr. Shein asema msiwaunge mkono walioanza kampeni, habari kitoka huko visiwani Zanzibar. Kama unavyofahamu Tanzania au mtazamaji wa NEC TV ni kwamba Dr. Shein anamaliza kipindi chake kile cha muongo cha miaka mitano ya pili. Kwa hiyo heka heka zimeshaanza kwa ajili ya kutafuta mrithi wa kiti cha rais huyo Dr. Shein huko visiwani Zanzibar. Lakini Dr. Shein amesema msiwaunge mkono walioanza kampeni kwa sababu si kampeni rasmi wala si sahihi kufanya hivyo. Katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru, hakuna uhaba wa mafuta ya kupikia, yasema serikali, yasema kilichopo ni mgogoro wa kodi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Vyura 9873 wa Kihansi warejeshwa kwenye makazi yao, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Putin kuiongoza Urusi muhula wa 4, ni habari ikiandikwa kutoka huko nchini Urusi ikimzungumzia rais huyo wa Urusi Vladimir Putin. Anaelezwa kuongoza sasa katika muhula wa 4, ambapo inasemekana kwamba baada ya kuingia tena katika muhula huo sasa atakuwa ametumikia serikali ya nchi hiyo kwa muda wa miaka 18 ukijumlisha na ile miaka aliyotumikia katika nafasi ya uwaziri mkuu. Hili gazeti la Uhuru ni pembeni kwa upande wake habari za kitaifa na kimataifa. Katika gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikizungumza kwamba Afrika Mashariki yatolea macho kwa upande wa sekta ya afya ya kielektroniki. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Daily News, na habari nyingine ikizungumzia wanasayansi waeleza kupatikana kwa vyura wa kihansi 10,000. Habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kuna habari picha hapa ikionyesha wanasayansi hao wakiwa kazini kushughulikia kuhusiana na mambo hayo ya vyura katika maeneo ya Kihansi. Ni habari katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa gazeti la The Citizen, habari ikisema wabunge wataka hatua zichukuliwe kuhusiana na uhaba wa mafuta ya kupikia, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na vile vile wabunge hao waeleza kuhusiana ubadhirifu unaofanyika katika fedha za miradi ya maendeleo katika sekta ya maji. Ni habari ikiandikwa kutoka huko bungeni mjini Dodoma. Ni gazeti la The Citizen. Nileke pembeni nikamilishe kwa upande wa habari zilizoandikwa katika ukurasa za mbele katika gazeti la The Guardian. Katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari ikisema serikali yaahidi kwamba italeta tani karibu elfu itaondoa uhaba wa mafuta ya kupikia ambao unakabili katika maeneo baadhi ya maeneo katika nchi hii ya Tanzania kwa sasa. Hii ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian, na habari nyingine ikisema TIC yasajili miradi uwekezaji mpya wenye thamani ya shilingi trilioni 2 katika miezi minne. Ni habari njema hii kutoka huko TIC. Hii ni mamlaka inayohusikana na uwekezaji. Ni kwende katika habari za zilizoandika katika kurasa za mwisho za magazeti haya, ambapo tutaangalia habari zilizoandikwa kwa upande wa habari za michezo na burudani na habari nyingine zikihusiana katika kurasa ambazo zimeandikwa katika kurasa za mwisho za magazeti haya. Nilikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mwisho kuna habari ikiongoza ikisema Kapombe asema Simba anzeni kusherehekea ubingwa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo. Chamangwana afariki dunia. Ni kocha wa zamani wa timu ya Yanga Jack Chamangwana amefariki dunia jana asubuhi katika hospitali ya Malkia Elizabeth mjini Blantyre nchini Malawi. Kipigo cha Waarabu cha mtesa kocha Yanga ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huo mwisho gazeti hili la Uhuru. Kamate gazeti la Jamhuri kwa upande wa michezo, Serengeti Boys yajipanga AFCON 2019, viwanja vitakavyotumika kombe la dunia vimetajwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Jamhuri kwa upande wa michezo. Nikamate gazeti Mtanzania upande wa michezo kuna habari ikisema Pluijm asema msiwe na pressure, Simba ni wetu. Ni habari ikiandikwa ni kocha huyo wa klabu ya soka Singida United akizungumza kwamba Simba ni wao kwa hiyo kuelekea katika mchezo ambao utatoa hatma ya ubingwa wa timu kwa timu ya soka ya Simba.
Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe, Okwi anika siri wachezaji Simba, hesabu za pointi 2 kutoa ubingwa asema hazipo kwani dash dash dash, ni habari kiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Ronaldo hataikosa Liva fainali asema Zidane. Yanga wafunguka kilichotokea Algeria, ni kuhusiana na kuvaa jezi ambazo hazina nembo ya mdhamini wa klabu hiyo. Katika upande wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mwisho, kocha Simba ageuka dili Yanga Rayon, ni habari kiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Ugonjwa usiojulikana wa mtesa Hamisi Tambo inaonekana katika picha hapa. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo katika ukurasa za michezo, wadau waitolea uvivu Yanga, Rwanda kukata rufaa FIFA na Rayon Sport Gor Mahia sare CAF, ni habari ikiandikwa kuhusiana na michuano ya klabu kuhusiana na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni habari ambayo inatukamilishia katika kipindi cha leo cha magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame, ni kuage na nikualike tena katika kutazama vipindi mbalimbali kutoka hapa NEC TV. Kwa heri.